Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.
Ya kutumia helikopta ili kumsaidia mfungwa kutoka gerezani katika gereza ambalo lina ulinzi mkali karibu na mji wa Paris. Redoine Faid alikuwa amehukumiwa kwenda jela kwa miaka 25 baada ya polisi kuuawa wakati wa jaribio la wizi. Si mara yake ya kwanza kutoroka gerezani kama Zuhra Yunus anavyosimulia.
Redoine Faid sasa yuko mafichoni. Aliamua kuwa mwizi baada ya kuvutiwa na filamu za ujambazi. Kutoroka kwake kutoka gerezani viungani mwa mji wa Paris ni kama sehemu ya filamu. Alipokuwa eneo la kusubiria wageni, washirika wake wawili waliopo kwenye helikopta iliyotekwa walitua kwenye gereza hilo. Walitumia mabomu ya kutoa moshi na zana nzito kumfikia Fayed, kisha walimsaidia kuingia kwenye helikopta na kutoweka naye. Helikopta hiyo ilipatikana baadaye kilomita 60 kutoka gereza hilo. Rubani alitekwa wakati alipokuwa akisubiri kutoa mafunzo na aliachiwa huru baada ya kumsafirisha Fayed na washirika wake. Redoine Faid alipata umaarufu baada ya kuandika kitabu kuhusu maisha yake ya uhalifu alipofungwa jela hapo awali. Alifichua jinsi Hollywood ilimsaidia kusanifisha mbinu zake za kutekeleza ujambazi.
In the book and in the documentary that followed, he
Katika kitabu na filamu iliyofuata alielezea alivyovutiwa na sinema na alikuwa anatazama filamu za kutoka Hollywood na pia kutoka Ufaransa ambazo zilionyesha matukio ya mashambulizi na kutoroka gerezani kiajabu.
Lakini polisi wa Ufaransa wanasema uhalifu aliotekeleza mara nyingi ulihusisha silaha, kutumia mabavu na ukatili wa kupindukia. Fayed alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 25 baada ya polisi wa kike kuuawa mwaka 2010 katika uvamizi alioandaa yeye. Hii ni mara yake ya pili kutoroka gerezani. Mara ya mwisho alitumia baruti kulipua milango ya gereza na alikuwa mafichoni kwa wiki 6. Msako mwingine hata hivyo unaendelea. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako. Kombe la dunia hatuna cha ziada, lazima tuzungumzie kombe la dunia. Ujumbe mwingi sana kuhusiana na Brazil kuingia robo finali. Leo Brazil wameupiga mpira mwingi sana, anavyosema Twalib. Anasema kila laheri huko wanapoelekea, na tutaangalia Brazil kama nilivyosema, watacheza ama na Ubelgiji au Japan ambao wanacheza hivi sasa na ni bado bila bila. Duncan Ndanshau JD anasema hongera zao kwa ushindi, ila hapo ndio mwisho wao. Robo finali bila shaka watacheza na Belgium. Anasema nawaonea huruma, maana watapata tabu sana. Na Maya Mlangi anahisi kuwa beki ya Brazil ndio itawapa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2018. Shukran sana kwa kutuandikia ujumbe wako huo. Tunaweza kuwasiliana pia kupitia Twitter. Twitter yangu itakuwa hapo, unanitweet na mimi nakutweet, tunakuwa tuna tweetiana. Naam, kabla ya kuondoka, habari zaidi utazipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, bbc.com/Swahili. Vile vile tuko katika Facebook na Twitter. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kwamba mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Mexico, Andres Manuel Lopez, ameahidi kupambana na ufisadi na fujo zilizoigubika nchi hiyo. Bwana Bururi anafuata siasa za mrengo wa kushoto, anasema ataleta mabadiliko makubwa. Na viongozi wa Afrika wamekutana katika mji mkuu wa Mauritania kwenye kilele cha mkutano wao uliotawaliwa.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.